Aina ya ngapi hiyo? Ya tatu. Kwamba yapo makosa kweli waliyafanya, lakini yakaja yakamezwa na mema waliotangulia kuyafanya katika Uislamu. Na mfano wake ni hili ambalo nimelitaja. Aina ya nne ni makosa masahaba walifanya kwa jitihadi. Ubinadamu umepitikia, alijitahidi katika jambo lakini akawa amekosea. Na mfano wa hapa ni matukio kwa kujitahidi, matukio walifanya kwa ajili ya jitihada lakini ikawa wamekosea, ni tukio la Usama bin Zaidi radhiyallahu anhuma. Usama bin Zaidi ni sahaba, baba yake Zaid bin Haritha ni sahaba, kama sahaba alisilimu mwanzo na alikuwa ni yuko nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtumikia, yule ambaye ametajwa katika Qur'an katika surati Al-Ahzab, falamma qada Zaidun minha wataran. Zaid bin Haritha akamzaa mtoto anaitwa Usama ibn Zaidi. Usama ibn Zaidi huyu katika vita fulani aliwahi kupambana akapigana na mmoja katika makafiri. Yule kafiri alipoona mapambano yamekuwa makali akakimbia, na Usama akamkimbiza yule bwana. Watu walikuwa watu wawili, yeye Usama bin Zaidi na mmoja katika masahaba Kiansari. Yule bwana akafika mahali akasema la ilaha illa Allah, anakimbizwa lakini na watu wawili kwenye vita. Huu upande mmoja ni kafiri, wengine Waislamu wawili. Ushamkimbiza, kama wewe ni adui ushamkimbiza. Sasa ushafika mahala unampata, ni huyu hapa, akwambia samahani, waweza kuona kwamba kumbia hata kibao kimoja tu basi, alafu ndo mwache. Mfano yani kibinadamu iko hivyo. Yule bwana akatamka shahada na mtu amkimbiza na upanga, akasema la ilaha illa Allah. Yule Ansari akamwacha yule mwenzie Usama alifuatana naye, akaona huyo ashatamka shahada huyo. Usama akamuua yule bwana, akampiga upanga, lakini tayari ashatamka nini? Shahada. Kwa hiyo ni kweli sahaba na ni kweli mfanya nini? Amekosea. Na kujua kwamba amekosea ni swala lilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam litafahamika hukumu yake. Kesi ikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaelezewa lile tukio, akamlaumu sana Usama, kwa nini umemuua mtu baada ya kuwa ameshatamka shahada? Ya Usama, aqataltahu baada ma qala la ilaha illa Allah. Ewe Usama, hivi umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Alikariri Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili, alikariri mara nyingi, mpaka mwenyewe Usama anasema najuta kile nilichokifanya, nimetamani kwamba nisingekuwa Muislamu, yani kabla ya siku hiyo ningekuwa si Muislamu, labda baada ya hapo, lakini natamani nisingekuwa Muislamu, yani kabla ya siku hiyo. Lakini alishakuwa Muislamu, kwa maana ningesilimu baadaye, tukio lile lingetokea mimi si Muislamu. Namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokariri na kulaumu, natamani ningekuwa sijasilimu yani kabla ya siku hiyo. Pia katika Sahih Bukhari angalia hadithi 4220 269 na katika Sahih Muslim hadithi ya 96. Sasa Osama ametenda kosa hili la kumuua mtu aliyetamka shahada, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akumwambia na wewe ufanye nini? Uwawe. Sawa, si mtu, kuna masuala ya kisasi, kuna kutoa nini dia na kuna kusamehewa, mambo matatu. Wale auliya al-maqtul wataendewa ndugu wale mawali wa yule aliyeuawa, sheria wanaulizwa wale kadhi kama anaitwa bwana, unasemaje? Umemsamehe? Ukisema umemsamehe sawa, baba mtu amemsamehe mtu ameuawa mwanawe, sawa, hakuna neno, lishakwisha jambo hilo. Au unataka dia, au unataka na yeye apitishiwe nini kisasi, au uawe kama alivyouawa ndugu yetu. Hayo yote hakuna kosa katika Uislamu, lakini hakuna alilofanyiwa Osama hata hili Moja. Na uwezo kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpendelea, hauwezi kusema maneno hayo sababu utakufuru bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili likasomwa hivyo, na hili ni kosa amefanya kwa jitihada, akidhani kwamba yule bwana shahada ile ilikuwa sio kwa ajili ya Allah, sio lillahi kama wanasema, kwamba aliogopa upanga tu yule, alitamka akiogopa upanga mtume yule. Ambia hapana, kwa nini usiufungue moyo wake ukaangalia ametamka kwa ajili ya kuogopa upanga au kwa ajili ya Uislamu? Na haiwezekani kupasua moyo wake. Kwa hiyo ilikuwa sawa sawa umuache, yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kumwambia hivyo. Sasa hili pia wao wakitaja mashia utaja hivyo kwamba kuna sahaba huko mtu ashasema la ilaha illa Allah pia amemuua sahaba pia. Sasa anapotaja kwa hisia na mbele za watu, kuna masahaba walizini, kuna masahaba walifanya kadha, walikimbia vitani, alafu unazungumza uadilifu. Wao zungumza, si kwamba wanazungumza kwa kufafanua, huzungumza kwa lengo la watu waelewe tuhuma dhidi yao. Wale watu wanaosikiliza wawachukie watu wale, ndio malengo yao. Lakini haya matukio ni kweli, lakini yalikuwa kwa utaratibu kama huu ambao nimetangulia kutaja kwa haraka haraka. Lakini aina ya tano ya mwisho ni makosa ya kusingiziwa. Wao wanayataja katika vitabu vyao matukio si ya kweli kabisa, halijawahi kutokea kabisa. Wallahi nakuelezeni, nitakupeni mfano wa, nimekumbuka tukio hili, nitalitaja kwa ujumla tu. Miaka mingi sisi twasikia kwamba Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliwahi kumzika mtoto wake wa kike akiwa hai. Na wauliza, nani katika nyinyi hajasikia habari? Wewe hujasikia, nyosha mkono. Maana nitakushangaa kwamba ulikuwa wapi mpaka leo. Niliwahi kusikia tukio, nimeisikia mara nyingi, lakini mara moja tuko wadogo wadogo bado nilisikia tukio hili. Kuna bwana mmoja alikuwa anasimulia, ni katika watu maarufu hapa mjini, watu tablighi, alielezea tukio hili mimi nikiwepo msikitini, alafu yeye akalia. Itabidi na nyinyi mulie, kwa sababu kuna tukio linaloelezwa kwa hisia utajikuta unalia tu. Lakini hauwezi kupata vitabu vya historia inalitaja jambo hilo kabisa. Mtu wa kwanza kutaja Mshia. Mara moja niko Lamu ya Mombasa ya Kenya, kuna mashia wapo, nazungumza msikitini, nikawaambia ili tuthibitishe tukio hili, mimi nataka munitajie kwamba huyu mtoto wa Omar, kwa sababu nyinyi mnavyoeleza amiziko akiwa mkubwa, mpaka namuuliza baba wakati achimba shimo, baba ili shimo achimba na nini? Ndio wanavyosimulia wenyewe. Sasa kama mpaka mtoto anamuuliza baba yake shimo hili wachimba na nini, mtoto huyo ashapewa jina. Sasa tunitajieni mtoto huyo jina lake akiitwa nani? Alafu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anafahamika wake aliowaoa na watoto aliozaa nao. Je, mke mtoto huyu amezaa na mke gani? Jina lake nani huyo mkewe? Hauwezi kupata, mimi nakuelezeni, kafanyeni tafiti leo, sababu hii miji ya kielimu. Liletwe jina la mtoto aliozikwa na Umar na alizaa na mke gani katika wakeze. Na mtoto wa Umar mkubwa ni Hafsa, mbona hakumzika ambaye aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini ni Mshia ndo aliandika. Mtu wa kwanza kuandika tukio hili ni mwanachuoni wa Kishia. Ahlus-Sunna wanasoma katika misikiti yao, alafu na wao wanaamini kweli pia. Huu ni mfano wa haraka haraka nimekumbuka katika matukio. Uongo kabisa, hakuna kitu hicho kabisa kwa masahaba. Lakini usidhani kwamba wao wakilisimulia wanalisimulia kwa njia ya kheri, wanataka kuonyesha ubaya wa Umar namna alivyokuwa. Bila shaka mtu akisilimu hawezi kumtajia mambo hayo aliyofanya kabla ya Uislamu na ukamchukia kwa hilo. Si kweli. Hilo ni katika yale ya haraka haraka ninakumbuka. Kwa hiyo yapo makosa, si kweli kwamba walikosea masahaba, isipokuwa wameyaunda wao mashia wakayataja kwenye vitabu vyao, kama vile walivyomtaja Umar kwamba ana nasabu ya uzinifu. Hii jambo wamelitunga wao tu, si kweli. Katika Biharul Anwar na Mashia ukitaja juzu ya 31 ukurasa 99 mpaka 100 wamelitaja. Na hivi vitabu vya Kiswahili pia limeandikwa tukio hili katika tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili ya aliyoandika Mzee Mayunga, amelitaja tukio hili kashfa Kuhusu masahaba katika ukurasa wa 220 amelitaja hili katika tafsiri ya Kiswahili akielezea suala la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wasifu wa Umar, ameandika hivyo, wasifu wa Umari, akataja baba yake, akataja mama yake, akaelezea suala la uzinifu katika nasabu ya Umar. Jambo si kweli, lakini ametaka kuwaonyesha watu kwamba huyo Umar ambaye nyinyi mnasema Uislamu ulipata nguvu kwa ajili yake, lakini hivi ndio alivyo alivyozaliwa. Kwani iwe kweli kwamba ndio hivyo? Tatizo ni nini? Au ni zile stori za kizamani kwamba ati watu wamekaa msikitini, watoto wacheza mpira nje, mmoja akapiga mpira ukaingia msikitini, shekhe akasema atakuwa mtoto wa zinaa. Hizo si story tu za mtaani, watu wakishakuwa wameshiba. Dhambi ya huyu ni nini? Kwani wapi kuna maelezo ya Uislamu? Nataka maelezo ya dini kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kwamba huyo hawi mwema. Wanataja hata katika vitabu vya fiqh wanaeleza mara nyingine hafai kuwa imamu, hakuna kitu hicho kielimu. Wallahi si sawa hivyo. Ni jambo na kuna kusema hivi si maana yake umeridhika na nini? Na suala la watu kuzaliwa nje ya ndoa, lakini washazaliwa. Tueleza kwamba Uislamu unamuelezaje mtoto huyu? Baba na mama wanafahamika wenyewe walikokutana na kadha na kuna ahkami zao katika dini, na huenda pia kwa washatubia. Sisi tunaeleza huyu aliyezaliwa anaelezwaje ile namna aliyozaliwa kuhusu Uislamu, ili mpaka yule Umar ibn al-Khattab khalifa gani huyo? Na yeye ni mtoto wa zina. Ndio maana yake ataka kusema hivyo kwamba atakuwaje khalifa na nasabu yake iko hivyo. Hiyo si jambo la sawa sawa, bali hili jambo wamelitunga Mashia na wamelieleza katika vitabu vyao. Si kweli, si kweli kabisa. Kwanza Biharul Anwar al-Majlisi alivyoitaja habari ya Umar ibn Khattab kuhusu kwamba ana nasabu ya zinaa, ameitaja bila sanad, ameeleza hivyo hivyo tu, hakuna sanadi kwamba amepokea wapi habari hizi mpaka yeye akazitaja kwa hivi. Si kweli. Kwa hiyo amezitaja bila ya sanad. Kwanza alipotaja jambo hili, ukisoma katika juzuu ya 31 ukurasa wa 38 katika mlango wa 24 ameitaja tukio hili bila sanadi yoyote. Yeye amenukuu kwenye vitabu vya wenzie, ndio alikonukuu, kama vile katika sharhi ya Nahjul Balagha na sehemu nyingine, lakini si kwamba ana sanad aliyonukuu kuhusu historia ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hasa kuhusu nasabu. Kwa hiyo tukio hili si kweli, si jambo la sawa sawa. Na msidhani kwamba chuki iliyopo kwa Shia Ar-Rafidha kuhusu masahaba ni jambo dogo kama watu wanavyodhani, au kwa maimamu. Jambo ni kubwa sana. Nitafunga maneno yangu kwa maudhui hii kutaja tukio ni kuonyeshe namna ile chuki ilivyokuwa kwao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wanawakubali masahaba. Mashia wamelifanya zamani, wamelifanya tukio kubwa sana kuwafanyia ahli sunna katika mji wa Baghdad. Wakati daula yao ilipotawala ad-daula as-Safawiyya, wamewahi kutawala mara moja tu. Ad-daula as-Safawiyya ilipotawala, anataja mmoja katika wanawachuoni waliokuwepo wakati ule katika ile ad-daula ambaye ni Ni'matullahi al-Jazairi, mwanafunzi wa al-Majlisi. Al-Majlisi pia alikuwepo, ndio maulama walikuwepo katika ile daula kwa zama zile. Na ndio maana al-Majlisi katika Biharul Anwar akasema kwamba hakuna haja tena ya kuficha ushia kwa sababu daula ni yao. Kwa hiyo akaeleza hasa uhalisia ule ushia namna ulivyo. Sasa katika wanafunzi wake ni huyu Ni'matullahi al-Jazairi mwenye kitabu Al-Anwaru An-Nu'maniyya, ipo juzuu mbili au tatu hivi.
Ukurasa juzu ya pili ya hii Al-Anwar an-Nu'maniya, ukurasa 282 mpaka 283, anaelezea tukio lililofanywa kwenye kaburi la Abu Hanifa Baghdad, walilolifanya Mashia. Anasema kwa kejeli, lakini akasema wa amma al-karamatu allati dhaharat min quburi a'immatihim al-arba'a, anaelezea Ahlus-Sunna, ama karama ambazo zimedhihiri kwenye makaburi ya maimamu wao wanne. Huyu mwanachuoni wa Kishia anaelezea Masunni kwamba kuna karama zilidhihiri kwenye makaburi ya hao maimamu wao wanne. Hizo karama fahiya aktharu min an tuhsa wa a'dhamuha alkaramatu allati shahadaha an-nasu min qabri Abi Hanifa. Akasema kwanza ni karama nyingi sana, hauwezi kudhibiti, lakini katika karama zilizokuwa kubwa zaidi kuliko zote ni ile ambayo imeshuhudiliwa na watu kwenye kaburi la Abu Hanifa. Palitokea makarama hapo. Sikiliza makarama anazungumza mwanachuoni wa Kishia, anasema wadhālika anna sultan al-a'zam Shah Abbas al-awwal lamma fataha Baghdad. Na hiyo karama, na hilo ni kwamba sultani mkuu, kiongozi mkuu wa daula Safawia Shia alipotawala, anaitwa Shah Abbas wa kwanza yule, alipoiteka Baghdadi, Baghdadi ilipokuwa iko mikononi mwao, amara bi an yuj'ala qabru Abi Hanifata kanifan, yeye aliamrisha kwamba kaburi la Abu Hanifa kufanywa jaa au wengine jalala, yani mahali pa kutupia taka takataka. Huyo mtawala aliamrisha kwamba mahali alipozikwa Abu Hanifa iwe ni sehemu ya kutupia takataka. Ndizo karama, ni katika karama hizo, karamati. Akaamrisha hivyo. Waqad awqafa waqfan shar'iyyan baghlatayn, na pia akaweka wakfu wa kisheria nyumbu wawili, kwamba amechukua nyumbu wawili, ameweka nyumbu hawa watakuwa ni wakfu. Wakfu ya kufanya nini? Wa amara birabtihima ala ra'si suq, akaamrisha wafungwe sokoni wale nyumbu wawili wa wakfu wafungwe sehemu ya soko kubwa kabisa pale Baghdad. Hatta anna kulla man yuridu al-gha'ita yarkabuhuma wa yamdi ala qabri Abi Hanifata liqada'i al-haja. Amewaweka nyumbu wale ili kila anayetaka kukidhi haja, haja kubwa haja ndogo, apande aende akakidhi haja kwenye kaburi la Abu Hanifa. Hizo ndo katika karama. Katika hizo karama alifanya kiongozi huyo wa Kishia. Anaendelea akasema, waqad tuliba khadimu qabrihi yawman, siku moja aliulizwa yule mhudumu wa kaburi hilo la Abu Hanifa yuko pale juu, akaulizwa, faqala la ma takhdumu fi hadha alqabr, akaulizwa wewe unahudumia nini kwenye kaburi hili? Wa Abu Hanifa, na hali ya kuwa Abu Hanifa alana fi asfali darki aljahim, na hali ya kuwa Abu Hanifa hivi sasa yuko kwenye tabaka la chini kabisa la moto, wewe hapa juu wafanya kazi gani? Kuna mtumishi alikutwa pale katika sehemu aliyozikwa Abu Hanifa yuko, akaulizwa wewe mbona uko hapa na Abu Hanifa yuko motoni huko, wewe wafanya nini hapa? Akajibu faqala, akasema inna fi hadha alqabri kalban aswada, katika kaburi hili yuko mbwa mweusi amezikwa hapa. Dafanahu jadduka almarhumu Shah Ismail, amezikwa mbwa huyo na babu yako Shah Ismail, mtawala wa daula ya Kishia yule, alifukua mifupa Abu Hanifa akazika mbwa mweusi. Kwa hiyo anamjibu huyu mjukuu huyu anayeuliza, ambia babu yako alifukua Abu Hanifa akazika mbwa mweusi hapa, lamma fataha Baghdad qablak, wakati alipoiteka Baghdad kabla yako wewe, yeye ndo wa kwanza aliwahi kuiteka Baghdad akafanya hivyo. Fa akhraja idhama Abi Hanifa, akaitoa mifupa ya Abu Hanifa, waja'ala mawdhi'aha kalban aswada, na akajalia pale mahali pake kuweka, akaweka mbwa mweusi.
Fa ana akhdimu dhalika alkalb, mimi namtumikia huyo mbwa hapa, ninalinda yule mbwa babu yako mweusi aliyezikwa, ndo nimlinda hapa mimi. Tukio hili amelieleza nani? Ni'matullah al-Jazairi, mwanachuoni wa Kishia katika daula ile ya Safawia, yeye alikuwepo. Sasa si kwamba amelieleza tu la uongo atakakanushe, yeye na yeye pia kati ya maneno akasema wa kana sadiqan fi maqalatihi, amesema kweli katika maneno yake. Lianna almarhuma Shaha Ismail, kwa sababu Shaha Ismail faala mithla hadha, alifanya hivyo, yani babu yake huyo wa babu yake. Yeye mwanachuoni anatia saini kwamba ni kweli. Ni nani aliyofanywa hivyo? Na Abu Hanifa. Chuki yake ni nini? Tatizo lake ni nini Abu Hanifa muona? Kwa sababu yeye ni katika watu walimkubali nani? Abu Bakar, Umar, Uthman. Kosa lake yeye ni kwa nini anamkubali Abu Bakar, Umar na Uthman. Na ndio maana yule waziri alipokwenda umra kule mara moja, akaingia pale msikiti wa Madina akasema tukiipata Maka na Madina, jambo la kwanza tulifanya hapa tutafukua najis masanamu wawili Abu Bakar na Umar, tutoi najisi ndani ya msikitini. Sababu hiyo ndio itikadi yao. Kwa hiyo narudi nyuma katika mazungumzo yangu kwamba tumeelezea makosa ambayo wanatuhumiwa nayo masahaba katika sehemu zile tano, lakini usije ukajiuliza kwa nini wafanye hivyo. Wao malengo yao kwanza, msimamo wao ni kwamba masahaba wote walirtadi wakawa ni makafiri baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ni'matullah Jazairi amelieleza hilo. Huo ndio msimamo wao. Na wao wanaandika kwamba Abu Bakr wa Umar huma kafirani, Abu Bakar na Umar ni makafiri, wa kafiru man ahabbahuma, na ni kafiri atakayewapenda hao. Na sidhani kama nyinyi mnaosikiliza hamwapendi hao. Sasa kuwa na hadhari, sisi tunavyozungumza mambo haya tuzungumza kwa sababu ya dini. Si kwamba mtu mwingine kama watu wanavyodhani kwamba akizungumza mambo kama haya ya nini bwana kuleta chokochoko. Hakuna chokochoko yote, na ishaletwa kwenye vitabu. Sisi tuwaelezea ukweli ulivyo ni vipi. Lakini pia Muislamu afahamu mambo kama haya, kwa sababu tunazungumza dini. Kama vile tunavyotetea kwamba Qur'ani kusema imepotoshwa si jambo la kweli, kadhalika kusema masahaba kwamba mertadi na masahaba walikuwa kadha walikuwa kadha. Suala la kwamba walikuwa watu wanakosea ni kweli, yapo mambo yamepitikia kiubinadamu, yapo mambo kadha, lakini suala la uadilifu alihami kwao, sababu uadilifu ni yule ambaye mema yake yamekithiri kuzidi maovu yake. Na hakuna mtu anayesema kwamba kuna sahaba alikuwa yeye katika sisi, katika hata baada yao waliokuja, kwamba kuna mtu alikuwa mwema kuliko sahaba. Hakuna, kwa sababu watu wana sharafu, wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameshiriki vita pamoja naye. Si jambo jepesi, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo lieleweni hilo. Lakini chuki ni kubwa. Mimi niliwahi kuingia kwenye grupu moja ya Wazanzibari wanaoishi Uingereza, wale mashia wale. Kuna mtu akaniunga, akaniambia tusiwache peke yao, tuingie. Tukajiunga katika lile grupu. Tukafikiana. Wallahi watu wanazungumza maneno makubwa. Mtu ameandika mule akasema kwamba mimi sina shaka yoyote kwamba Umar ibn Khattab ni mtu wa motoni. Sina shaka kabisa. Kwenye ile group mtu anaandika. Wewe fikiria maneno hayo yakoje? Ambia hakuna neno, sawa? Usiwe na shaka. Tunataka hizi uthibitisho. Sababu tumeafikiana, mtu ukileta jambo huko kwenye grupu, taja kitabu, piga picha ukurasa na cover, tuletea. Ulete ushahidi hivyo. Na mimi najua kwa majina watu. Lakini maneno hayo mtu anaandika hivi, Umar ibn al-Khattab anamzungumza hivi. Wewe akitaja sema radhiyallahu anhu. Unamzaa mtoto unatamani muite Umar ibn al-Khattab. Mwenzio anazungumza hivi. Na ni mimbani jiddatina. Ni mtu wa miji yetu na watu katika sisi pia ndugu zetu. Nyinyi pia mwezeka mwajua zaidi kuliko hivi ninavyozungumza. Muonaje mtu kama huyo? Yule ni ami wa mwanao, ni mjomba wake, ataenda kutembea kule, ataenda kusalimia. Je, akipata fikra kama hiyo mwanao akaja nayo ndani ya nyumba, utasemaje? Kwa hiyo tutanabba Tukizungumza si kwamba masala yapo huko wala hayatuhusu, hapana, yameshagonga hodi katika majumba yetu, na wapo watu katika ndugu zetu wako hivi, na sisi hatuna neno. Toka vikao vya kupanga harusi, bwana harusi azamleta yeye, wala hatuna neno kabisa. Tuone hatari ya jambo hili. Nimeambiwa wakati wa adhana, lakini pia na maudhui itakuwa nimeifunga. Nitazungumzia kwa ujumla baadhi ya mambo dakika kadhaa yataallaq na as-sawm. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.